Karibu kwenye mkutano wa SADC. Nchi ya Tanzania imepokea ugeni mkubwa wa takriban nchi 16 zimefika katika nchi hii ya Tanzania kwa mkutano maalum wa SADC ambao unafanyika katika kasri la kimataifa la Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Hiki ni kipindi maalum ambapo tunamulika nini maana hasa ya mkutano huu wa SADC kuwepo katika nchi hii ya Tanzania. Naitwa Festus Makerubi, mtayarishaji wa kipindi hiki maalum, na hivi sasa naelekea hadi katika chuo cha uhasibu ama TIA kilichopo Kurasini hapa jijini Dar es Salaam kuweza kuangalia ni kwa namna gani wanachuo pamoja na wafanyakazi hao wanauelewa kuhusiana na SADC kuwepo katika nchi hii ya Tanzania pamoja na fursa zake za kiuchumi. Tutazame wanafunzi kutoka chuo cha TIA uhasibu Kurasini hapa jijini Dar es Salaam.
SADC ninavyofahamu mimi ni umoja wa mataifa ya Afrika Kusini, huku mashariki, huku, what do you say in Kiswahili, South Africans, ambao wanajumuika pamoja ili kuinua uchumi wa Afrika kwa pamoja. Na mkutano wao naujua mwaka huu unafanyika hapa Nyerere Ground, ambao ni ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Na
Nafikiri nchi ya Tanzania inanufaika na lipi hasa kuhusiana na jumuiya hii ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika SADC?
nchi ya Tanzania inanufaika kwa sababu mwanzo bila SADC ni ngumu kutangaza biashara yetu, na biashara siku zote ni matangazo. Kwa hiyo sasa bila kuingia kwenye SADC vitu vyetu inakuwa ni ngumu na nchi yetu ni ngumu kujulikana kwa mataifa ya mbali.
Unafikiri nini hasa watakachokiacha hawa wanajumuiya wa SADC katika nchi hii ya Tanzania?
Hawa wanajumuiya wa SADC siku zote kukiwa na mkutano watu hawatoki bure, na kwa kusema maana hawatoki bure, lazima kutakuwa na kitu wamekiacha, kunakuwa na idea fulani, na wale wakija lazima wataangalia mazingira yetu ya Tanzania na watatupa idea fulani ya jinsi ya kuinua uchumi, jinsi ya kufanyaje, na hapo hapo sisi pia tutapata opportunities ya kuinua uchumi wetu.
Nini wito wako kwa wananchi wa Tanzania kuhusiana na mkutano wa SADC?
Wananchi wa Tanzania ni kwamba tufuatilie na tuelewe, ambapo hapo hapo tutapata uelewa na tutajua jinsi ya kuinvest either in our country au katika mataifa mengine.
Kwa majina naitwa Kalisti Damas Kimario, ni mwanafunzi wa uhasibu chuo cha Tanzania Institute of Accountants.
Unasomea kitu gani?
Nasomea uhasibu.
Hebu tuelezee mkutano wa SADC unaofanyika nchini Tanzania, kwako wewe umeuelewa vipi?
Mkutano wa SADC unaofanyika nchini kwetu Tanzania kwanza ni mojawapo ya kitega uchumi ambacho kinakuja kutupatia manufaa fulani ambayo sisi wa Tanzania huenda tulikuwa hatunayo. Sasa katika hii mikutano ambayo huwa ni mikubwa inawakilisha mabara mengi, South Africa mfano mji hii mikutano ambayo inaweza kutujumuisha sisi wa Tanzania na maraisi kwa umoja ili itupatie manufaa fulani. Mfano mzuri, rais wetu alishasema hapo mwanzo kwamba Watanzania tutumie hii mikutano kwa ajili ya kujinufaisha sisi wenyewe.
Na hebu mfafanulie mtazamaji, na nini Mtanzania wa kawaida atanufaika vipi ama atautumiaje huu mkutano kwa kunufaika na mkutano huu?
Mfano mzuri katika kunufaika na mikutano hii ni pale ambapo hawa wa maraisi wa nchi mbalimbali wanapokuja kutembelea nchini kwetu Tanzania. Hawawezi kuja hivi hivi, lazima wataenda katika viwanda na vitu tofauti tofauti. Sasa katika kule kwenda katika vile viwanda, ina maana kwamba wanaenda kutugaia knowledge fulani ambayo sisi wa Tanzania ambayo hatukuwa nayo. Wito maalum ambayo naweza kuwapatia wananchi wenzangu ni kujumuika kwa pamoja katika matelevision na sehemu mbalimbali ambazo tutaweza kuchukulia huu mkutano, tuuchukulie kwa uzito ambao tunaweza kunufaika na hayo mambo ambayo watakuja kutueleza hapo awali.
Mtazamaji, nipo ndani ya chuo cha uhasibu TIA Kurasini jijini Dar es Salaam, ambapo nchi ya Tanzania imeweza kupokea ugeni mkubwa kabisa wa jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika. Mkutano wa SADC unafanyika katika jiji la Dar es Salaam. Nakutana ndugu hapa, atajitambulisha jina. Unaitwa nani ndugu?
Mi naitwa Bwana Simba Wayombe, ni afisa mipango wa Taasisi ya Uhasibu Tanzania.
Nchi yetu imepokea ugeni mkubwa wa SADC. Pengine nini hasa unahisi faida za SADC tutazipata sisi kama Watanzania?
Of course, kwanza ni swala la kushukuru kwa sababu nchi kama nchi imepata ugeni mkubwa ambao ni mara chache sana kutokea. Sasa ukizingatia kwamba huu ugeni unakuja na viongozi wengi kutoka nchi mbalimbali. Sasa kuna faida nyingi, kuna faida za kiuchumi ambao nchi kama nchi tukiacha kwanza majadiliano ambayo yatatokea, vile vile nchi kama nchi inaweza ni vitu vingi ambavyo tunapata kiuchumi, yani ambayo inaweza kaingizia nchi fedha. Kwanza kwa mfano kuna swala la mahoteli ambao tutapata wageni wengi. Vile vile kuna swala la ukiacha mambo ya hoteli, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yakaipa nchi kwa kujitangaza yenyewe, kwa sababu ugeni nchi kuna mambo ya kiutalii vile vile ambayo nafikiri kwa sasa hivi tunatakiwa nchi kama sisi tuweze kujitangaza kwa ugeni ambao unakuja, kwa ili waweze kuona vivutio ambavyo Tanzania imebarikiwa kuwa navyo, ambao hata wakirudi wanaweza katangaza nchi kimataifa zaidi. Na ukizingatia swala la Mheshimiwa Rais wetu ndiye tunatarajia kama anaweza kama mwenyekiti wa SADC, ni Southern African Development Corporations. Hasa itakuwa vizuri zaidi tukipata mwenyekiti ambao itakuwa imejulikana kimataifa zaidi Afrika na hata nje ya Afrika, kwa sababu tunategemea kupata vitu kama hivyo.
Unafikiri nchi kuwa ndani ya jumuiya, nchi tunaposema nchi imekuwa katika jumuiya ama Tanzania katika jumuiya ya maendeleo ya nchi za kusini mwa Afrika, ni faida zipi hasa tunazipata sisi wa Tanzania kuwepo ndani ya jumuiya hii?
Kwanza inafungua tunasema free markets, inafungua soko huru. Sasa kuna vikwazo vingi ambavyo vya kibiashara zaidi vitakuwa vimepungua. Sasa nchi kama hii, nchi kama vikwazo vimepungua, kwa watu wengi zaidi kibiashara tutakuwa kwa sababu tutakuwa free kufikia nchi ambazo ziko chini ya SADC. Kwa hiyo kibiashara zaidi tukienda tutakuwa tumepata faida kubwa zaidi kwa kujitanua ndani na nje ya nchi, yani Afrika na hata ikiwezekana nje ya Afrika.
Mimi nikushukuru sana na nikutakia majukumu mema.
Nashukuru sana, asante.
Asante sana bwana.
Asante.
Mtazamaji, nipo ndani ya chuo cha TIA ama chuo cha uhasibu hapa jijini Dar es Salaam. Nachukua maoni mbalimbali kuhusiana na uelewa wa SADC ama mkutano huu ambao umeshika kasi katika jiji la Dar es Salaam. Nakutana na kina dada warembo kabisa hapa, kama unavyoona mtazamaji, wakina dada wana shughuli nyingi, mambo ya biashara SADC na akina dada. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Caroline Mulungu,
Karuni Mungu, unatokea wapi hapa katika jiji la Dar es Salaam?
natokea Goba, nafanya kazi taasisi ya uhasibu Tanzania.
Hebu tuelezee akina dada, nyinyi mko katika akina dada, akina mama mko katika shughuli mbalimbali za kibiashara zaidi. Pengine mkutano huu wa SADC unafikiri utanufaisha nini hasa akina mama, akina dada wanaojishughulisha na biashara?
Asante sana ndugu mtazamaji. Mkutano wa SADC kwanza unafaidisha sana kina mama kwa sababu sasa hivi tuko sera ya viwanda na biashara. Kwa hiyo tunajitangaza kimasoko, tutajulikana zaidi hasa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa.
Mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi maalum kabisa kuhusiana na mkutano unaoendelea hapa nchini Tanzania ama unaofanyika katika ukumbi wa kimataifa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam, mkutano wa SADC. Na naongea na baadhi ya wananchi wa jiji hili la Dar es Salaam kuhusiana na mkutano huo. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Mwita Matiku.
Bwana Mwita Matiku, pengine utuelezee SADC kwako unaifahamu vipi?
SADC kwangu naifahamu kama Jumuiya ya Maendeleo za Nchi za Afrika Kusini mwa Afrika, na naifahamu kama ni jumuiya iliyoundwa kwa lengo la kuwa na msimamo mmoja katika sekta ya maendeleo kwa nchi zetu za kusini mwa Afrika.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli atakuwa mwenyekiti wa jumuiya hii. Unadhani nini hasa nchi itapata mambo yapi ama mafanikio yapi kwa kuwa rais wetu kuwa ni mwenyekiti wa nchi hii ya SADC, nchi za kusini mwa Afrika SADC?
Tutapata Rais atakapokuwa mwenyekiti wa SADC tutapata mafanikio makubwa, kwa sababu kwanza sisi kama Tanzania itakuwa ni sehemu ya kujitangaza. Kwa hiyo rais atatangaza Tanzania katika mitizamo chanya ambayo italeta biashara, mwingiliano wa watu, na hata watu kutoka mataifa mengine ambao walikuwa hawaijui Tanzania sasa watapata nafasi ya kuijua kupitia nembo ya rais wetu.
Kuhusiana na tumeona maonesho na tumeona mkutano huu ulianza kwa maonesho ya viwanda kwa nchi jumuishi za SADC hapa jijini Dar es Salaam. Wewe ni unadhani nini hasa fundisho ambalo unadhani lilikuwa tunapewa sisi wa Tanzania ama kwa nchi zote, nini tunakuwa tunaambiwa nini kuhusiana na bidhaa mbalimbali zitokanazo na viwanda kuoneshwa kwenye maonesho haya ya SADC?
Kwanza inaweza kusema kwamba ni wakati mzuri, jambo au mkutano huu umekuja wakati mzuri, kwa sababu umekuja wakati ambao Tanzania sasa tuko kwenye sera ya viwanda na kuelekea kwenye uchumi wa kati. Kwa kuonyesha viwanda ni sehemu ya kuonyesha kwamba ni hatua gani ambayo sasa Tanzania tumefikia kupitia sera yetu na bidhaa zinazoweza kutengenezwa, zinazotengenezwa ndani ya nchi yetu. Ndio maana tumeamua kuwaonyesha Afrika au kuonyesha Tanzania bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana kupitia kwenye viwanda vyetu vya ndani. Kwa kupitia sisi viwanda vyetu hivi, basi naweza nikasema kwamba ni sehemu nzuri ya kutengeneza bidhaa bora kwa ajili ya kuuza kwenye soko la nchi za nje, hasa nchi za Afrika, kwa sababu mkutano unahusu nchi za Afrika.
Mwisho kabisa, nini maoni yako kuhusiana na mkutano huu?
Maoni yangu ni kwamba viongozi wakuu wa nchi ambao wamekuja wangetengeneza mikakati ambao ni mikakati rahisi, kama ni mikataba rahisi ambayo itanufaisha wananchi wao, tukimaanisha kwamba wananchi wa nchi zetu za Afrika ikiwemo Tanzania basi waweze kufanya biashara kirahisi zaidi, kusiwe na mikataba ambayo itakuwa ni mikataba migumu ambao wanafanya biashara hawataiweza.
Nikutakie matashi mema na kazi njema.
Asante sana.
Asante sana. Mtazamaji, naongea na baadhi ya wananchi kutoka chuo cha uhasibu ama maarufu TIA hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu Saidi Majujuka, wewe ni nani?
Mimi ni rais wa serikali za wanafunzi chuo cha uhasibu kwetu.
Oh, naongea na bahati ya kuongea na rais.
Kidogo.
Hebu tuelezee, ukiwa rais wa wanafunzi kutoka chuo hiki cha TIA ama uhasibu jijini Dar es Salaam, mkutano wa SADC kwa umoja wenu mmeupokeaje?
Kikubwa kabisa sisi tumeupokea vizuri. Ndio maana sisi wao tuna jumuiya yetu ya umoja wa marais wote ambayo inaitwa TAHLISO. Uga tunakuwa tunazungumza vitu vingi sana kuhusiana na changamoto za uongozi na fursa mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuja kwa SADC kwetu iko ni fursa kubwa sana kuzungumza mambo mengi sana. Ndio maana sisi kama uongozi wa TAHLISO pamoja na mwenyekiti wetu tumezungumza mambo mengi sana kwenye vikao kuhusu ujio wao wa SADC, kwamba tunajifunza vipi sisi kwetu sisi wanafunzi.
Ni manufaa gani ambayo unahisi mkutano huu wa SADC una manufaa ya moja kwa moja kwa mwananchi kutoka mjini hadi kijijini, anaweza atayapata mwananchi wa Tanzania kwa kufanyika mkutano huu ndani ya nchi yetu?
Kitu ambacho nakiona kwenye moja kwa moja ambayo tunanufaika kuna moja nyingine, nimeona kwamba hao wenzetu wakija wageni toka nchi za nje wakija kwetu, moja hapo ni fursa kwa wafanyabiashara pia direct. Kwa mfano nimeona Mheshimiwa Makonda ambaye ni mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam alitoa fursa hiyo kwa wajasiriamali wadogo wadogo kuja kufanya biashara yao katika eneo ambalo SADC kwa umoja wao unaweza kutembea. Kwa hiyo kikubwa wanaweza wakavutiwa wale wananchi wakapata faida kina moja au nyingine. Kwangu mimi naona hiyo ni fursa kubwa sana kuja kwao.
Ukiwa wewe ni rais wa wanafunzi, umepata bahati kuongea na TBC, pengine wanafunzi katika nchi ya Tanzania kutoka ngazi ya chini mpaka ngazi za juu, uelewa wa SADC ukoje hasa unavyo kwa kutathmini kwako?
Tathmini yangu ni kwamba kikubwa sasa hivi SADC tumejifunza toka shule za msingi. Kikubwa tunaona, yani wanafunzi wanajua SADC ni nini. Kwa uelewa wangu mimi, kwa baadhi ya wanafunzi ambao nimekaa nao nimeona wanajua ujio wao ni nini na wanafahamu kiujumla. Kwangu mimi niseme kwa level ambayo nayo wanafahamu kikubwa SADC ni nini, mheshimiwa.
Wetu Tanzania. Karibu SADC yetu Tanzania. Karibu SADC yetu Tanzania. Tanzania ya amani,
Mtazamaji, umeweza kuona wanafunzi wa chuo cha uhasibu TIA kilichopo Kurasini hapa jijini Dar es Salaam wakiuelezea mkutano huu wa SADC kuwepo nchini Tanzania na fursa mbalimbali zinazotokana na mkutano huo wa SADC. Na hivi sasa nielekee tena katika chuo cha kihistoria cha diplomasia kilichopo Kurasini hapa jijini Dar es Salaam uweze kuona ni kwa namna gani wanachuo hao wa chuo cha kidiplomasia ni kwa namna gani wanaidadavua SADC, mkutano huu unaofanyika hapa nchini Tanzania na kuleta mafanikio makubwa kabisa katika masuala mazima ya uchumi, kisiasa na kiutamaduni. Niende moja kwa moja kwa wanafunzi hao wa chuo cha diplomasia Kurasini jijini Dar es Salaam, tuone ni nini wanazungumza kuhusiana na mkutano huu.
Kwa majina naitwa Rafael Maganga, ni mwanafunzi katika chuo cha diplomasia, nasoma postgraduate ya Management in Foreign Relations.
Nchi ya Tanzania imepata hadhi ama imepata heshima ya kupokea ugeni mkubwa kabisa wa SADC. Pengine kwa Mtanzania wa kawaida kabisa ambaye yuko kijijini haelewi SADC ni nini, unaweza kumwelezea juu maudhui mazima ya SADC?
Ndio, SADC ni muungano wa ni jumuiya ya nchi 16 za kanda ya kusini ambayo zimeungana kwa nia moja ya kuleta maendeleo kikanda. Na hizi nchi Tanzania ilikuwa mwanzilishi wa SADC, kipindi hicho wanaita The Mulungushi Club ambayo ilikuwa na kina Kenneth Kaunda, Zambia, na haswa iliundwa kwa sababu kuleta maendeleo katika kanda ya Afrika Kusini, kupigania uhuru wa Afrika Kusini, South Africa na pamoja na Zimbabwe na Zambia. Kwa hiyo iliundwa kwanza kwa mfumo wa kupigania uhuru, lakini baada ya hapo viongozi walitumia fursa ile kuleta maendeleo kwa wanachama wake, na ndio maana SADC kama leo Tanzania inakuwa ni mkutano wa 39 ambao unaleta viongozi wote wa nchi hizo 16 kujadili mambo hasa ya kimaendeleo ya ukanda wa kusini, Afrika Kusini. Ndio.
Tanzania imefikwa na ugeni mkubwa wa SADC wa hizo nchi 16 ulizozitaja. Nini hasa unahisi nchi kama nchi inanufaika na mkutano huu?
Kuna mambo mengi. Tukiangalia mambo ya karibu karibu, tuangalie kwanza ugeni tu ambao unakuja. Mpaka sasa hivi kuna wageni zaidi ya 1000 na kitu ambao wameshawasili nchini. Inakuza kwanza utalii wetu wa nchi, maana wageni wote ambao wanakuja wamechagua maeneo ya kimkakati ya kupelekwa. Kwanza Tanzania Tourist Board, bodi ya utalii ya Tanzania imewapeleka kuanzia Ngorongoro, Selous, Zanzibari kuonesha vivutio vyetu. Tanzania vivutio vingi sana ambavyo wengi walitaka kwanza kujua ina tofauti gani Tanzania, utalii wa Tanzania na utalii wa nje. Kwa hiyo tumewapeleka sehemu ambazo kuna utalii wa kivutio Olduvai Gorge, wengine wameenda kuangalia chimbuko la binadamu pale. Kwa hiyo kuna vivutio vingi sana ambavyo wameweza kwenda kuonyeshwa. Licha wenyewe, unajua waliokuja wengi, achana na wale wafanyabiashara, wamekuja pia viongozi wa serikali, mawaziri na makatibu wakuu. Hawa ndio tunaita decision makers, hawa ndio wale ambao wanatengeneza sera za nchi. Kwa hiyo wale wakionyeshwa hizi sehemu za utalii, wanaweza wakashawishika ama kushawishi kwao kuhusu vivutio ambavyo wamekuja kuviona huko. La pili, mbali na utalii, kuna fursa za biashara pia zimejitokeza. Kwa mfano kwenye maonyesho yaliyoisha wiki iliyopita ya Jumatatu mpaka Alhamisi, kulikuwa kuna maonyesho ya watu zaidi ya 3,000 ambao Tanzania kama Tanzania ilikuwa na waonyeshaji 1,700, tukigawana na wengine kutoka Zanzibar. Na walileta bidhaa zao nyingi, kuanzia bidhaa za chai, kahawa, bidhaa za nguo, sabuni, plastiki. Hizo zote wamekuja kwenye maonyesho pale, na unakuta hawa SADC country wote wameleta watu wao ambao wamekuja pia kuonyesha maonyesho haya. Kwa hiyo unakuta kuwa kuna wale mabadilishano ya mawazo, mabadilishano ya contact, wanafuatilia biashara. Juzi tumefuatilia mmoja wa chai amepata biashara kwenda Afrika Kusini. Hayo ndio manufaa ambayo SADC imeleta kwa kuangalia kiukaribu. Lakini ukiangalia sasa hivi Rais John Pombe Magufuli atakuwa mwenyekiti wa SADC kwa mwaka mmoja.
ambayo kati ya huo mwaka Tanzania ita host mikutano zaidi ya 50 ambayo itafanyika hapa Tanzania. Na ukiona wizara zetu za Foreign Affairs, wizara ya nje na wizara za viwanda na biashara na wizara nyingi zimejaribu kuweka hii mikutano ifanyike sehemu tofauti Tanzania, kuanzia Dar es Salaam, Arusha, Dodoma, Mwanza. Mikutano hiyo 50 yote mpaka Tanga itafanyika kanda tofauti tofauti. Hiyo yote ni kuleta fursa kwa Tanzania nzima ili inufaike kwa SADC. Kwa hiyo sio kwamba SADC ni ya wiki moja, wiki mbili, hizi ni za mwaka mzima. Kwa hiyo manufaa yake tutayaona mwaka mzima.
Tumeweza kuona fursa za maonesho, mkutano kama ulivyozungumzia kwamba ulianza kwa maonesho ya viwanda. Pengine nini fundisho tunalipata hapa pengine kuhakikisha kwamba sasa Watanzania wanafungua milango na kwenda kuvuka mipaka ya nchi ya Tanzania kwenda kuwekeza katika fursa za biashara mbalimbali ambazo zinapatikana katika nchi ya Tanzania?
Asante sana. Unajua kwa mimi ni mwanafunzi lakini pia ni mwakilishi wa Baraza la Wafanyabiashara la Afrika Mashariki kwa nchi ya Tanzania. Fursa ambazo zinajitokeza sasa hivi kwa Watanzania ni nyingi sana sana sana, na hasa serikali kwa sera ambazo serikali sasa hivi ya awamu ya 5 imekuja kuweka, ni kwamba imewezesha wazao wa Tanzania sasa hivi kunufaika kwa hizi fursa. Kuanzia kwenye viwanda ambao wanatengeneza bidhaa zao viwandani Tanzania, tunajaribu kuona jinsi gani kwamba wakienda kuuza bidhaa zao Zimbabwe, Afrika, Zambia, Mozambiki, wanaweza kanufaika kivipi. Na hivyo vikwazo vyote ambavyo tumekumbana navyo miaka iliyopita, sasa hivi tunajaribu sana kuvitoa. Kwa hiyo sasa hivi kufanya biashara na Zambia ama kufanya biashara na Afrika Kusini inakuwa rahisi zaidi kuliko ilivyokuwa zamani. Yaani mimi ninachohisi wa Tanzania ni kwamba fursa hizi hazijirudii. Kama mwaka wa mwisho ilikuwa 2003 nadhani mkutano wa SADC Tanzania. Na sasa hivi tukiona kwa hali ambayo tunayo sasa hivi ya viwanda Tanzania inavyokuwa kwa sababu ya viwanda na malighafi ambayo Tanzania tunayo, opportunity ipo kubwa sana kuzipeleka kwenye hizi nchi 16. Tunaangalia watu milioni 350. Unaona. Kwa hiyo Mtanzania kama Mtanzania asijione kwamba anaweza kwenda mwenyewe kama mwenyewe kwenye hili soko, lakini atafute kupitia TanTrade Tanzania, kupitia Wizara ya Mambo ya Nje, balozi zetu kwenye hizi kanda maalum, balozi hizi nchi, na jinsi gani wanaweza kunufaika kupeleka bidhaa zao ama kwenda kuwekeza kwenye hizi nchi. Maana ndio tunaweza kwenda kuuza bidhaa, lakini pia tunaweza wakaja kuwekeza. Balozi zetu zinafanya mambo makubwa sana kujaribu kuleta wawekezaji Tanzania. Na hilo ni jambo ambalo litakuja kusaidia sisi kwetu watu kupata ajira na kupata kuongeza kipato chao. Kwa hiyo mimi nawasihi wa Tanzania, hizi fursa usione kwamba ni za watu wakubwa, ni watu kuanzia vijijini kule ambao wanalima mahindi, au wao wanalima korosho, wanalima mtama, wanalima mbaazi, hao wao wote wanaweza kunufaika. Na ni jinsi gani wananufaika? Kupitia kupata information ambayo ni ya kiuhakika zaidi na kiuharaka zaidi. Na ndio maana serikali kwenye kupitia TanTrade na kupitia wizara za viwanda na biashara au wizara za mambo ya nje inatia msisitizo watu, kama una shida yoyote nenda ukutane na hao watu, wanaweza kukusaidia. Sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara ya Afrika Mashariki pia tupo kusaidia hizi changamoto ambazo zinajitokeza kwa wafanyabiashara. Wengine wanakuja na tuita, sisi tunapeleka mahindi yetu Kenya, tumekwama sehemu fulani. Tunafuatilia kwa nini Kenya hawezi kuuza mahindi yako ama kwa nini kuna vikwazo hivi. Kwa hiyo tunajaribu jinsi gani kuvitoa hivi vikwazo. Lakini Watanzania wasiogope. Mimi ninavyoshauri Watanzania kwamba tusiogope, ili soko ni la wetu sisi wote, na serikali imeweka effort kubwa sana kuhakikisha kwamba Tanzania sasa hivi na Watanzania wote hasa wale ambao wako chini kunufaika katika hizi fursa.
Mtazamaji, nilikuwa naongea na wadau wa SADC kutoka chuo cha diplomasia hapa jijini Dar es Salaam, na hivi sasa namkaribisha ndugu mwingine aweze kuzungumzia na mkutano huu ambao hivi sasa umepamba moto katika jiji hili la Dar es Salaam na Tanzania nzima. Watu wamekutana hapa kujadili masuala mbalimbali kuhusiana na nchi hizi takriban 16 zimeungana kwa pamoja zilizoko ukanda wa kusini mwa bara la Afrika katika kufanya biashara, mambo mbalimbali ya kimahusiano. Mkutano huu unafanyika katika jumba ama kasri la mikutano la kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Nakutana ndugu hapa, atajitambulisha. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Abdulkarim Magomelo.
Takushikia microphone.
Okay, sawa, asante.
We hapa chuo cha diplomasia ni nani?
Mimi ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia, nafanya diplomasia ya uchumi.
Oh, vizuri sana. Tumeweza kuona maonesho ya viwanda, mkutano wa SADC umeanza na maonesho ya viwanda. Nini ilikuwa funzo kwa Watanzania?
Funzo kwa Tanzania kwanza, sasa hivi tunajua serikali ya awamu ya tano chini ya Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, ajenda yake kuu ni viwanda, maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo tunapata vipi labda maono kwa Tanzania? Tunafaidika vipi? Kuna nchi kama South Africa ambao wao wamepata mapinduzi ya viwanda kwa muda mrefu sana, wamekuwa na viwanda vikubwa kwa muda mrefu. Kwa watakuja wataalamu kutoka South Africa kuja nchini Tanzania, tutashare uzoefu, ujuzi na vitu vinginevyo kama hivyo. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwetu kwa wataalamu wetu pia kuweza kujifunza, watapata exposure, kushare knowledge, kupata taarifa mbalimbali ambayo itapelekea maendeleo katika viwanda vyetu na nchi wanachama wa SADC kwa ujumla.
Tumeona mkutano huu umemchagua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa mwenyekiti wa SADC. Pengine nchi itanufaika kwa lipi?
Kwanza kuna kitu kimoja tunashindwa kuelewa. Hii sio mara ya kwanza kwa Tanzania kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa SADC. Aliyekuwa rais wa awamu ya tatu ndugu Benjamin William Mkapa alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC mnamo mwaka 2003. Lakini pia Mheshimiwa Rais Magufuli hajakuwa tu mwenyekiti, amekuwa makamu mwenyekiti. Mpaka sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa SADC. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri, amefanya kazi ambayo imeweza kukubalika na wenyewe wakaona kwamba ana fit na wakampa hii nafasi. Kwa mpaka sasa hivi Mheshimiwa Rais ni makamu mwenyekiti wa SADC. Kwa tutafaidika vipi wa Tanzania kwanza? Kwanza, moja ya ajenda kubwa ambayo iko mpaka sasa hivi ni kukipeleka Kiswahili kitumike katika nchi za SADC. So far SADC inatumia lugha tatu, Kiingereza, Kifaransa na Kireno. Kwa Kiswahili pia tutaweza kuiuza lugha yetu ya Kiswahili pia. Lakini pia ajenda moja hapo ambayo tutaweza kufanikiwa nayo pia ni swala la masoko. Tunaona so far Medical Store Department imeweza kusaini mkataba wa kuuza vifaa tiba kwa nchi wanachama 16 wa SADC, kuuza vifaa tiba na madawa, bohari kuu ya madawa. Kwa hiyo tunaweza kufaidika kwa namna kubwa. Lakini pia unaweza kuona ziara ya Mheshimiwa Rais alivyoenda kutembelea nchi za SADC. Alienda South Africa, alienda Namibia, akaenda Zimbabwe. Na hazikuwa tu ziara, zilikuwa ni ziara ambazo zilikuwa zina mafanikio. Alivyoenda Zimbabwe akaenda kuomba masoko, kuuza soko la mahindi. Umeona? Kama unaweza kuona kama amekuwa tu makamu mwenyekiti, ameweza kufanya mambo kama hayo, ameenda kuombea shirika la ndege la Tanzania kuweza kupata trip flight katika nchi wanachama za SADC. Kwa kama amekuwa makamu mwenyekiti ameweza kuleta mafanikio kama akiwa mwenyekiti, manake hii ni fursa kwetu pia, ni fursa kubwa kwa nchi yetu na tujipongeze katika hilo.
Kutokana na ugeni huu mkubwa wa maelfu ya wageni ambao wamewasili wa SADC katika nchi ya Tanzania, pengine unahisi ni kwamba Tanzania itakuwa imeuzika kwa kiasi gani kwa nchi hizo 16?
Naomba urudie swali kidogo.
Wageni waliofika kwenye mkutano huu wa SADC hapa nchini Tanzania katika jiji la Dar es Salaam, watakapoondoka nchini, Tanzania itatangazika kwa yapi hasa unadhani?
Ndio. Ndio. Kwanza Tanzania tutatangazia kwa sifa nyingi. Kwanza sisi Tanzania sifa yetu kubwa ni wakarimu. Tanzania ni kisiwa cha amani. Kwa hiyo itakuwa ni kitu kizuri sana kwetu, lakini pia wataweza kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Umeona, wataweza kujifunza lugha yetu ya Kiswahili pia. Hii ni tunu kwetu ya taifa. Tumeshuhudia ugeni mkubwa. Hii sio mara ya kwanza, amekuja ziara mbalimbali, amekuja rais wa Marekani, kina Obama, kina Bush. Kwa hiyo tutafaidika kwa kiasi kubwa, tutaitangaza nchi yetu kimataifa. Lakini pia so far Tanzania ina mchango mkubwa katika nchi za SADC. Unapoongea SADC lazima uelezee mchango wa Tanzania chini ya Mwalimu Nyerere, kwa sababu sisi tulikuwa kiini cha ukombozi, harakati za ukombozi katika nchi wanachama wa SADC. Kabla SADC pia kulikuwa kuna jukwaa la kuratibu harakati za ukombozi. SADC imeanzia hapo, jukwaa la kuratibu harakati za ukombozi katika nchi wanachama wa SADC pia. Nchi za kusini mwa Afrika tunashuhudia tu kama kina rais wa South Africa, kina Ramaphosa amekaa hapa, kina Jacob Zuma amekaa hapa, Emmerson Mnangagwa. Kwa hiyo hii ni platform kubwa kwetu. Hii ni kukumbusha tu historia ya nyuma. Kwa hiyo sio mara ya kwanza. Tutafaidika kwa kiasi kikubwa sana. Nchi yetu itazidi kutangazika kimataifa, vivutio vyetu, tunu za taifa zetu na vitu kama hivyo.
Baada ya mkutano wa SADC kumalizika, unafikiri nini kifanyike ili kuendeleza tunu ya SADC kwa wananchi wa Tanzania?
Kwanza nadhani Watanzania wengi inabidi kwanza waelimishwe umuhimu wa SADC. Unaweza kushangaa watu wengi hawajui SADC ni nini, imeanzia wapi, chimbuko lake ni lipi. Kwa hiyo kuna haja ya sisi serikali yetu kuongeza ushawishi, kutoa elimu zaidi kwa Watanzania kujua SADC, lakini pia wajue kwamba kwa nini Tanzania imeweza kuwa mwenyekiti wa SADC. Kuna vigezo ambavyo pia vinazingatiwa. Tanzania haijachaguliwa tu kuwa mwenyekiti wa SADC. Kuna wanaangalia vitu kama demokrasia, labda mambo ya utawala bora. Kwa lazima tujue, watu lazima wajue nini maana SADC. Tanzania kwa nini imechaguliwa kuwa SADC, na tujivunie hicho kitu pia.
Mwisho kabisa, nila kuongezea kuhusiana na SADC.
Mimi nasema ni kitu kizuri SADC, ni kitu kizuri na ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba sisi kama Waafrika tunaweza kuwa na jumuiya zetu, kujiamulia mambo yetu, kuweza kufikia malengo yetu ya Kiafrika. Kwa hiyo ni mfano mzuri, SADC idumishwe. Kunaweza kuwa na changamoto mbalimbali, lakini kama tumeweza kustahimili kuanzia mwaka 92 mpaka sasa hivi ni muda mrefu. Kwa hiyo ifanyike maboresho zaidi na zaidi kuweza kuleta maendeleo katika bara zima la Afrika. Kwa hiyo ni hayo tu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdulkarim Magomelo.
Unasoma kozi gani na mwaka ngapi?
Nasoma kozi ya diplomasia ya uchumi.
Mwaka ngapi?
Ni mwaka mmoja, ni postgraduate nakuwa.
Bwana, nikutakie mafanikio mema.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Asante sana.
Fanya kazi njema.
Asante sana. Mtazamaji, nilikuwa naongea na baadhi na mwanafunzi kutoka chuo hiki cha kihistoria cha diplomasia kilichopo Kurasini jijini Dar es Salaam. Wanaidadavua SADC kwa vizuri kabisa, na wewe unayetazama hapo unaona nini hasa SADC maana yake na nini faida za kuwa na mkutano huu katika nchi hii ya Tanzania.
Naitwa Abdul Karim Harubu Mzee, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia mwaka wa kwanza, nachukua kozi ya International Relations and Diplomacy.
Kuna msemo wa Kiswahili usemao mgeni karibu mwenyeji ashibe. Mkutano wa SADC umetushibishaje sisi wa Tanzania?
Mkutano wa SADC kwa sisi wa Tanzania umetushibisha katika sehemu tofauti tofauti, katika utalii, katika viwanda, na kama unakumbuka wiki iliyopita ilikuwa ni wiki ya viwanda Tanzania, umeona. Kwa sasa zile jumuiya za nchi za kusini mwa Afrika zote kwa pamoja zimejumuika kuja Tanzania kujionea jinsi gani sisi Tanzania tulivyokuwa vizuri katika sekta za viwanda, na hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na viwanda vidogo vidogo pia vimepewa ule uhusika katika mkutano huu.
Mtazamaji, bado nachukua maoni mbalimbali kuhusiana na mkutano wa SADC unaofanyika jijini Dar es Salaam katika nchi yetu Tanzania. Wageni wengi kabisa wamewasili hapa kujadili mambo mbalimbali kuhusiana na siasa, utamaduni na uchumi. Ninaye ndugu hapa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Edwin Bakanga.
Edwin Bakanga kutoka chuo hiki cha kihistoria cha diplomasia Kurasini jijini Dar es Salaam. Wewe ni nani?
Mimi ni mwanafunzi hapa chuoni.
Unasoma nini?
Nasoma diploma ya mahusiano ya kimataifa.
Tumeona ugeni umekwisha wasili katika nchi hii ya Tanzania, maraisi kutoka nchi 16 za SADC. Pengine kwa tafakuri yako ya haraka haraka, unaona nini mwelekeo wa nchi hii ya Tanzania katika uchumi wa SADC?
Mwelekeo wa Tanzania katika uchumi wa SADC, naona tutafaidika sana kwa sababu kwa sasa hivi malengo ya nchi yetu ni kuwa na uchumi wa kati wa viwanda. Kwa hiyo kwa mahusiano na nchi za kusini mwa Afrika, nchi itapiga hatua kubwa na ya haraka zaidi.
Watanzania tuna desturi ya kusahau mambo. Mkutano ukishamalizika basi mtaweka kwenye meza. Pengine nini jitihada za unahakikisha kwamba sasa baada ya mkutano kufanyika, yale yaliyosemwa kwenye mkutano yaanze kufanyiwa kazi sasa kwa vitendo, kwamba sasa kama ni watu wanafanya hiki basi vitendo vionekanike. Mkutano ukimalizika msiyasahau. Nini unatoa ushauri gani hapo?
Asante sana kwa hilo swali zuri sana. Nadhani hiyo ni kauli ambayo ni ya kufikirika kwa enzi hizo, lakini sio wakati huu ambao tunao wa serikali hii ya sasa hivi ya awamu ya tano ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Na imani malengo yote ambayo yatakuwa yamefikiwa yatafanyiwa kazi kwa muda na kwa wakati. Kwa mtu yeyote ambaye atakuwa amepewa hilo jukumu la kufanya kitu fulani, nina imani kwamba kitu hicho kitafanyika na sio kuweka mezani au kwenye makapu na kuendelea na kawaida kama ilivyokuwa mazoea.
Nini wito wako kwa wananchi wa Tanzania sasa kuziamsha fursa zao katika soko hili la pamoja la SADC?
Soko la pamoja la SADC litatusaidia sisi wa Tanzania katika kwenda katika uchumi wa kati na kuimarisha viwanda vyetu vidogo ili viweze kufahamika, tufanye biashara kusini mwa Afrika na nchi nyingine zote za Afrika na Ulaya kwa ujumla.
Ungekutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, nini ungemwambia kuhusiana na mkutano huu wa SADC?
Ningempa kwanza hongera kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa SADC. Pia ningemshauri aendeleze, tukuze mahusiano yetu na nchi za kusini mwa Afrika kama alivyokuwa mwasisi wetu marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni mwanzilishi wa hiki kitu. Kwa sababu lazima ikumbukwe kwamba hapo mwanzo mahusiano ya nchi za kusini mwa Afrika ilikuwa ni kupambana na ukoloni, na baada ya ukoloni kwamba umeisha, sasa lazima nchi zishirikiane katika biashara, usalama na mambo mengine. Kwa hiyo ningemshauri Mheshimiwa Rais akazini hapo hasa kwenye nyanja za uchumi ili wananchi wake wa Tanzania tuweze kuinuka.
Mimi nakushukuru sana, nikutakia masomo mema na uwe na maisha mazuri na wakati mzuri.
Amina, nashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji, kuna wakuongea? Okay, naona kuna dada anakuja hapa. Nilikuwa nimalize kipindi hiki kutoka hapa chuo cha diplomasia jijini Dar es Salaam, na hivi sasa basi wanasema 50 kwa 50 wameongea wanaume zaidi, na hivi sasa anaongea dada. Dada, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lucy Michael Nyagoga, ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia mwaka wa 3.
Mkutano huu akina mama huwa mara nyingi wanasema kwamba wanakuwa wanabaki nyuma nyuma sana. Pengine mkutano huu kwa kutazama wewe ukiwa ni dada, hadhi ya mwanamke, mkutano huu umekuza vipi hadhi ya mwanamke kiuchumi?
Kwanza nitaanza kuzungumzia SADC kiujumla na pia ushirikishwaji wa wanawake katika SADC. Sasa hivi katika nchi tofauti tofauti, japokuwa tunajua SADC iko Afrika ambapo kidogo wanawake ushirikishwaji ni mdogo, lakini kwa sasa hivi tunaona kwamba kumekuwa na ushirikishwaji wa wanawake katika sekta mbalimbali. Ukienda kwenye maembassy, kwenye agencies zozote ambazo zinajihusisha na uhusiano wa kimataifa, wanawake wapo. Kwa hivyo SADC sasa hivi naona hata ule ushirikishwaji pia wa wanawake upo, na kama ushirikishwaji upo basi kuna presentation ya wanawake moja kwa moja SADC. Na kama kuna presentation, ina maana hali ya kiuchumi ya wanawake itaongezeka, kwa sababu tunaona kuna watu at least wa kuwawakilisha katika vitu kama hivi.
Wanawake wengi wamekuwa ni waoga katika masuala mazima ya kiuchumi, hasa kufanya biashara, kwamba niende Zambia nikafanya biashara na kuaje kuaje, au niende Afrika Kusini nitafikaje huko. Pengine wewe ukiwa ni dada msomi, unawashauri nini wanawake wenzako kwamba fursa ya SADC ni hii hapa sasa, itumieni wala msiwe waoga?
Kwa mimi ushauri wangu utakuwa kama mwanamke, kitu cha kwanza unachopaswa kufanya ni kujiamini. Kwa sababu kama mwanaume anaweza kufanya hicho kitu, basi na mwanamke anaweza kufanya. Kwa sababu hata ukiangalia katika hali tu ya kifamilia, mwanamke anafanya mambo mengi sana kuliko mwanaume. Kwa hiyo naona kuna mwanya ambao sisi kama wanawake tunaweza tukaichukulia hii kama fursa. Sasa kwa mfano kama sasa hivi SADC iko hapa Tanzania na tunaona ni kitu kikubwa sana kipo. Ina maana hii ni fursa kwetu kuona kwamba kuna mambo ambazo tunaweza tukafanya kama wanawake katika kujikimu kiuchumi. Hizi fursa za biashara zinazotokea, fursa kwa mfano kama sasa hivi huu mkutano wa 39. Kwa hivyo naona hii ni fursa, ni kiasi cha kujiamini na kuamini kwamba tunaweza kufanya na kufanya kwa moyo mmoja.
Mwisho kabisa, nini maoni yako kuhusiana na mkutano huu wa SADC katika nchi ya Tanzania?
Maoni yangu mimi ni kutumia hasa mikutano kama hii kujikwamua. Kwa mfano kama sasa tunaona nchi ya Tanzania tuko vizuri kabisa katika polisi yetu ya mambo ya nje ambayo tunasema ni uchumi wa diplomasia. Sasa na uchumi wa diplomasia ndio unaweza kuimarika hasa kwenye mikutano kama hii ambapo tunaweza kupata fursa ya kuzungumzia yale mambo tunataka kufanya, tunataka kuwa uchumi wa kati, kuitumia sasa hii kama fursa. So nadhani ni fursa nzuri sana kwa Tanzania endapo tutaitumia hasa, na kwa sababu SADC ipo kwetu na ni ya 39 na iko kwetu Tanzania. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa sana.
Mimi nikushukuru sana na nikutakie masomo mema.
Nashukuru sana.
Asante sana. Haya, mtazamaji wa TBC1, hiki ni kipindi maalum cha kuhusiana na mkutano wa SADC nchini Tanzania ambao unaendelea kutoka kasri la mikutano la kimataifa La Mwalimu Nyerere, Julius Nyerere, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Na hapa nilikuwa nimetembelea chuo cha kihistoria cha diplomasia kilichopo Kurasini hapa jijini Dar es Salaam. Nimeweza kuongea na baadhi ya wanafunzi na wameweza kuelezea fursa mbalimbali zitokanazo na SADC. Na hivi sasa naelekea hadi katika maeneo mbalimbali ya jiji hili la Dar es Salaam kwenda kuongea na wananchi wa kawaida kabisa ambao wao si wasomi sana kama hawa nilioongea nao, nao watuelezee ni kwa namna gani wanaifahamu SADC. Basi ungana nami Festus Makerubi katika kipindi hiki cha maalum cha SADC.
Wetu Tanzania. Karibu SADC yetu Tanzania. Karibu SADC yetu Tanzania. Tanzania ya amani, Tanzania yapendeza. SADC yetu ya amani, SADC yetu yapendeza. Magufuli unaweza kuongoza umoja wa SADC. Magufuli unaweza kuongoza umoja wa SADC. Tunakuamini 100%. Tunakuamini 100%. Tunakuamini 100%. Tunakuamini 100%. Mungu bariki.
Mtazamaji, nipo katikati ya mji wa Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam, katika barabara hii ya Mwananyamala nakutana na ndugu hapa atuelezee hasa kwa namna gani anaufahamu mkutano huu wa SADC unaofanyika hapa jijini Dar es Salaam. Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Sudi.
Ahmed Sudi, wewe unajishughulisha nini hapa jijini Dar es Salaam?
Mi mfanya biashara na mfanya biashara maeneo ya Magomeni Mapipa.
Hebu tuelezee mkutano huu mkubwa kabisa wa takriban nchi 16 za kusini mwa bara la Afrika ambao wanafanya mkutano wao hapa jijini Dar es Salaam. Wewe unaofahamu vipi mkutano huu?
Mi nafahamu kwanza kwa kuwa ni nchi rafiki na nchi ambazo zinashirikiana kwa ukaribu katika mambo ya kiserikali na mambo ya kijamii pia. Kwa hiyo nafahamu kwa namna moja namna nyingine inatuletea fursa kubwa kama nchi hizi rafiki wanapokuwa wanaungana na kushirikiana katika hii umoja huu wa ushirikiano.
Pengine vyombo vya habari kikiwemo TBC, umeona nini katika mkutano huu vikitangaza vitu gani pengine kuhusiana na mkutano huu?
Kwanza vinatangaza vitu vingi kwa namna moja nilivyokuwa nimeona, wanatangaza zaidi kwanza kuonesha upendo kwa wageni, kuonesha upendo kwa wageni waliofika na kuwapa ushirikiano wa moja kwa moja.
Asante sana. Nakutana dada, hujambo dada?
Jambo, habari.
Hii ni TBC, tumefurahi kupata na kuonana na dada hapa. Unaitwa dada nani?
Mimi naitwa Ana Nsunza.
Ana sasa ni uko Mwananyamala hapa. Mwananyamala, uko Mwananyamala unapita tu.
Mi sikai hapa lakini nafanya kazi hapo DAWASA, mamlaka ya maji safi na maji taka.
Jiji la Dar es Salaam limefikwa na ugeni mkubwa sana wa nchi 16 za ambao ni Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambao mkutano wake unafanyika hapa. Pengine uelewa wako kuhusiana na SADC ukoje?
Uelewa wangu upo ni mkubwa kiasi.
Unaweza kutuelezea walau kwa muhtasari?
Naweza kuelezea tu kwamba ugeni huu unatufanya kwanza kama Afrika kuwa kitu kama kimoja, na pia kama nchi ya Tanzania tunaweza kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa wenzetu na kuweza kushirikiana kama nchi ya Afrika.
Asante. Mtazamaji, niko barabara ya Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam. Nakuja hapa hivi kama unavyoniona. Ndugu, habari za saizi?
Salama, vipi hali?
Unaitwa bwana nani?
Naitwa Jumanne Matimbwa.
Hii ni TBC imekutembelea hapa kuongea na wewe moja kuhusiana na mkutano wa SADC. Umepata habari za mkutano wa SADC kwa kuangalia vyombo vya habari?
Nilisikia kwa kweli, lakini sijafuatilia kwa kuwa niko mbali na media hizi.
Nini pengine mpaka sasa unakitafakari kuhusiana na mkutano wa SADC? Uelewa wako kuhusu SADC ni nini hasa?
SADC si kusini mwa Afrika, mkutano wa kusini mwa bara la Afrika. Si ndio maana SADC?
Ndio nakuuliza wewe.
Ndio hivyo ninavyojua mimi, ni kusini mwa bara la Afrika, nchi za kusini mwa bara la Afrika. Ndio SADC.
Zinafanya nini?
Ni mkutano, sijui unazungumzia nini kwa kweli, lakini SADC nilisikia.
Unaelewa manufaa yote ya SADC labda kuwepo Tanzania, mkutano huu kwa manufaa yake, hata moja tu kalitaja kuhusiana na mkutano wa SADC kufanyika nchini Tanzania.
Sijajua kwa kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Jumanne.
Unauza nini?
Fundi simu na vifaa vya simu.
Simu zako unaweza ukazipeleka Lusaka kule Zambia ukauza kwenye soko la SADC, sawa? Fuatilia upate kujua, ufanye biashara kimataifa zaidi, using'ang'anie tu Dar es Salaam. Nakutana na mama moja naye anatabasamu hapa. Unanunua nini mama?
Nimekuja kutengeneza simu.
Unataka kutengeneza simu? Unaitwa dada nani?
Aisha Hasani.
Aisha, simu aka wapi?
Niko hapa pa Mwananyamala, maeneo ya Mwananyamala hapa.
Ongeza sauti, Mwananyamala.
Niko maeneo ya Mwananyamala hapa.
Hii ni TBC umeweza kuona, umefuatilia kwenye vyombo vya habari kuhusiana na mkutano wa SADC bila shaka. Pengine nini umekifahamu kuhusiana na mkutano wa SADC unaoendelea hapa jijini Dar es Salaam, ambapo sasa hivi takriban wageni marais kutoka nchi mbalimbali wanawasili katika jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano huo?
Ni mengi siyafahamu, lakini mimi nimefurahia zaidi, nashukuru kupata wageni mbalimbali kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunamshukuru rais wetu aendelee kuwakaribisha na sisi wenyewe wa Tanzania tuwakaribishe kwa upendo na amani waje waone Tanzania yetu.
Mtazamaji, tayari hivi sasa nimeingia katika duka hili. Hodi hodi hodi. Hodi jamani. Jamani, Watanzania tunaupenda kukaribishana. Asante dada. Huyu kaka naona hataki kunikaribisha. Basi simama tushikane mikono. Mzima.
Mzima.
Hii ni TBC. Unaitwa nani?
Naitwa
Peter, duka lako zuri. Peter nani?
Peter Mgawe.
Itazame kamera ya TBC. Ni TBC imekutembelea hapa na tunaangalia vijana mnashughulika na biashara mbalimbali za kuuza nguo za kisasa kabisa. Kuna mkutano unafanyika katika jiji la Dar es Salaam, mkutano unaojulikana kama mkutano wa SADC. Pengine wewe uelewa wako kuhusiana na mkutano huu, hebu tuelezee. Takushikia microphone.
Katika mkutano huu wa SADC ambao marais mbalimbali ambao wamekuja hapa Tanzania kwa ajili ya mkutano wa 39, ni mkutano ambao unatuwezesha katika masuala ya viwanda na katika masuala ya kibiashara. Kwa hiyo ni fursa kama Watanzania katika masuala ya kibiashara kutokana na marais wengi wanakuja katika nchi yetu, kwa hiyo ni jambo jema kabisa.
Nimekukuta katika bidhaa hizi. Mtazamaji unaweza kuona bidhaa hizi za nimekuta kwenye duka hili ambazo kijana huyu anafanya biashara zake katika barabara hii Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam. Je, fursa hii ya biashara pengine ukaipanua ukavuka mpaka wa nchi ya Tanzania kwenda kuuza katika soko la pamoja la nchi za SADC. Nini mtazamo wako pengine katika masuala mazima ya biashara? Umeelimika vipi na mkutano huu?
Katika masuala ya kibiashara, kwa hiyo kwamba mimi katika biashara zangu kama hizi naweza nikaenda kuuza Zambia, naweza nikauza South Africa au Botswana kutokana na mkutano huu wa SADC. Kwa hiyo naweza nikasafirisha vitu vyangu kwa kupitia hii biashara ambayo imekuja.
Unadhani nini utakifanya ili sasa ufanye hiyo biashara? Maana sasa nini utadadisi kama kijana kujua nitafanyaje biashara zangu?
Kwa hiyo nitachofanya mimi nitadadisi, alafu nitajua jinsi gani ya kuweza kufanya niweze kutanua mtaji wangu na niweze kusafirisha vitu vingine nje huko kwa katika mkutano wa SADC.
Vipi biashara inatoka?
Biashara iko vizuri, Mungu ni mwema, mambo yanaenda vizuri. Karibu sana.
Asante sana. Bado natembelea katika barabara hii ya Mwananyamala na nimeingia katika duka lenye bidhaa nyingi kabisa hapa. Nakutana na kijana ambaye anaonekana anajitafuna tafuna na kuona ulikuwa na ndo ameweza kula nini?
Tumetoka kula.
Unaitwa nani?
Halidi Mbaraka.
Ongea kwa sauti basi.
Halidi Mbaraka.
Halidi Mbaraka, mkutano wa SADC umeusikia, umeona kwenye televisheni. Pengine tuelezee maudhui mafupi kuhusiana na mkutano huu wa SADC kuwepo katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania.
Yaani kwenye mkutano huo, yani kikubwa tu ambacho nachokisikia kinachoendelea ni kuhusiana labda ni
Nini?
yani kuja kuleta mfano labda
Taja nchi tatu mbili ambazo ziko ndani ya jumuiya ya SADC.
kuna South Africa.
Mtazamaji, ngoja niende ndani huku watu wanakula hapa moja kwa moja. Ndugu, simama basi tusalimiane. Salamu alaikum.
Salamu alaikum salam. Karibu.
Asante sana. Unajitafuna naona wewe mwenzetu.
Napata riziki kidogo.
Oh, vizuri sana. Vizuri sana. Unaitwa nani?
Baba, mimi naitwa Idi Kahuruzi.
Idi Kakuruzi.
Idi Kakuruzi, jiji la Dar es Salaam limekuwa katika heka heka nyingi za kupokea wageni katika mkutano mkubwa sana wa SADC. Hata mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam anasema watu sasa muweze kuoga mkienda jijini Dar es Salaam. Nimesikia umekuwa ni hata ni msemo kabisa katika nchi nzima. Pengine wewe unaofahamu vipi mkutano huu wa SADC? Hebu tuelezee mkutano huu wa SADC na fursa zake na jinsi unavyofahamu.
Mkutano wa SADC nimesikia sikia, lakini sasa bado sijadodosa vizuri. Lakini nimeusikia.
Chochote unachokifahamu kuhusiana na SADC ni nini labda?
Nilichokisikia ni kwamba mtu huwezi kwenda mjini. Tunauzungumzia mjini kwamba ni Dar es Salaam nzima. Kwamba kuwa watu wanatakiwa wawe wasafi. Ndicho ambacho nimekisikia.
Na huu mkutano unafanya nini pengine kule hujajua kinachojadiliwa humo?
Nimekisikia juu juu. Hamna, sijasikia.
Wala kwenye TV hujaona?
Sijajua. Hamna. Mimi sio mfuatiliaji sana wa vyombo vya habari kwa sababu kutokana na muda mwingi nakuwa niko busy sana.
Aha. Haya, mtazamaji, ni baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam nikiwa katika mtaa huu wa barabara hii ya Mwananyamala. Hapa ni Mwananyamala jijini Dar es Salaam. Biashara kama mnavyoona mabegi haya vijana wamejiajiri kufanya shughuli mbalimbali, lakini fursa katika SADC inasema kwamba soko la pamoja unaweza mabegi haya yakasafirishwa na viatu hivi vikasafirishwa kwenda kuvuka mipaka ya nchi ya Tanzania na kufanya biashara kubwa kabisa. Hasa ndio dhima ya pia ya mkutano huu unaoendelea hapa jijini Dar es Salaam.
Naitwa Mohamed Mkumbaru, ni dereva wa TBC. Mkutano huu una manufaa kwa sababu katika nchi hizi ambazo za kusini sasa hivi unapokuja kwa mfano hata kwenye mahoteli sasa hivi watu wanajaa. Na wanapojaa watu ina maana kwamba sisi tunapata pesa. Kwa hiyo mkutano huu umekuja kwa wakati mzuri na maendeleo, yani kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Ukiangalia enzi ya Mwalimu Nyerere, huu mkutano ndio aliye struggle mpaka akaupata huu mkutano, kwa sababu yeye ndio alikuwa kama kiongozi mkuu wa SADC.
Unafikiri kuwepo kwa jumuiya hii ya maendeleo ya nchi za kusini mwa bara la Afrika SADC, takriban nchi 16 ziko hapa. Nchi ya Tanzania unadhani kiuchumi hasa katika kiuchumi, kisiasa itakuwa na manufaa, itapata manufaa gani?
Kiuchumi ni manufaa yapo, kwa sababu kama ni uchumi, kwa sababu kwanza kama nchi ya kwetu inaanza kwanza kutambulika na nchi mbalimbali za Ulaya, wapi wapi, hiyo ni kiuchumi. Na kwa Tanzania yenyewe kwanza inajivunia kwa sababu kwanza wao wenyewe ndio waliokuwa wameanza toka Mwalimu Nyerere alianzisha haya mambo, kwa sababu sisi ni Waafrika, Waafrika ni wote ni kitu kimoja. Yeye alikataa sana kusema kwamba ni mimi mali yangu basi nimepata uhuru ni mimi, lakini yeye alistruggle kwa ajili ya wananchi wengine ambao ni Waafrika kwa ajili ya kutetea.
Umoja pengine mwisho kabisa, nini nasaba zako kuhusiana na mkutano huu hasa? Watanzania tumejaliwa, kama Mheshimiwa Rais anavyozungumza, hii nchi ni tajiri, lakini utajiri huu pengine tunaweza tukajaribu kuwekeza hata nchi zingine za kigeni. Pengine nini kifanyike ili Watanzania wengi wafunguke kwenda kufanya biashara katika hizo nchi za jumuiya ya SADC?
Cha kwanza ni kwamba yani waelimishwe wananchi, kuna sababu kuna uelewa, wananchi wengine hawaelewi, na kama umuelewesho utakwenda vizuri, wakielewa na wenyewe wataenda kufanya biashara nchi za nje. Lakini uelewa wa Tanzania kwa mfano, baadhi ya watu wengine wadogo wachache ambao hawaelewi bado, lakini kwa watu wale wasomi wanaelewa maana yake ni nini, na ndio maana unaona sasa hivi watu wengi wamekwenda South Africa, wameenda wapi wapi wapi, wanafanya biashara bila matatizo yoyote.
Ungekutana leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, ungemwambia nini ndugu Mkumbaro?
Mimi kwanza nampa pongezi kwa sababu kutokana na kazi zake anazozifanya. Kwa sasa hivi watu tumekuwa na amani. Sasa hivi tumekuwa matajiri. Sasa hivi kila mtu anafanya kazi kwa fursa sawa, kwa sababu kwamba hamzuii mtu kufanya kazi, isipokuwa yeye anazuia vile vitengo vidogo vidogo ambavyo pengine wizi, magendo, nini ndo anazuia. Lakini kwa ukiangalia kwa Tanzania wengi tutafaidika kutokana na mali kama hizi tunazozipata sasa hivi.
Wageni wetu Tanzania, karibu SADC yetu Tanzania, karibu SADC yetu Tanzania. Tanzania ya amani, Tanzania yapendeza, SADC yetu ya amani, SADC yetu yapendeza. Magufuli unaweza kuongoza umoja wa SADC. Magufuli unaweza kuongoza umoja wa SADC. Tunakuamini 100%, tunakuamini 100%, tunakuamini 100%, tunakuamini
Na mtazamaji wa TBC1, kipindi maalum cha mkutano wa SADC ambao unafanyika nchini Tanzania katika bandari salama ama jiji la kihistoria la Dar es Salaam, likiwa limepokea ugeni mkubwa kabisa katika masuala mazima ya ushirika huu wa takriban nchi 16 ambazo zinashiriki katika mkutano huu, ambapo Tanzania imepata fursa nyingi kabisa katika fursa mbalimbali zikiwemo fursa za viwanda, uwekezaji katika masuala mazima ya biashara, viwanda, masuala mazima ya utalii, na mambo mbalimbali yameweza kujadiliwa, yanajadiliwa katika mkutano huu unaendelea katika kasri la jumba la mikutano Julius Nyerere hapa jijini Dar es Salaam. Ni wewe Mtanzania mwenzangu kuchukua fursa hizi kwenda kufanya biashara katika soko hili la pamoja la nchi za kusini mwa bara la Afrika SADC, ambazo zimetoa fursa mbalimbali za uwekezaji katika uchumi na mambo mengine kabisa. Mimi ni mtayarishaji kipindi hiki Festus Makerubi, ambapo nimekuletea mambo mbalimbali ama maoni mbalimbali kutoka wananchi wa jiji la Dar es Salaam, na walioongea wa mwisho walikuwa kutoka kitongoji cha Mwananyamala hapa jijini Dar es Salaam. Asante na kwaherini kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam.